Kwa majina anaitwa Mwalimu Yusufu Emmanuel Mkahala kutoka chuo cha VETA Tanga, ambapo katika mashine hii nimehusika katika kutengeneza tukishirikiana na fani ya umeme. Mashine hii inaitwa Intelligent Multimode Incubator Machine, ambapo ina uwezo wa kuchukua mayai 1080, na sifa mojawapo ya mashine hii kama ilivyoitwa ni multimode, kwa maana ya kwamba ina uwezo wa kuangulisha mayai ya kuku, mayai ya bata, mayai ya kanga, na ina uwezo wa mayai kujigeuza yenyewe automatically pasipo kutegemea mtu kwenda kuyageuza ili kuweza kupata ufanisi wa vifaranga vitakavyopatikana. Na tumetengeneza mashine hii ili kuweza kukidhi matakwa ya jamii katika ujasiriamali, kwa maana ukishaweka mayai yako, hoja ya msingi ni kuhakikisha umeweka mayai yenye sifa na kuhakikisha umeset katika mode inayohusika, kama ni kwa ajili ya vifaranga vya kuku au kwa ajili ya bata, na kuhakikisha mfumo wa maji upo kwa ajili ya humidity. Hapo utakuwa umekidhi mahitaji ya mashine na utegemee kupata vifaranga kwa wingi kwa kadiri ya mayai ulivyoyaweka. Kimsingi tutaenda kuonyesha namna hii mashine inavyoweza kufanya kazi. Kwa ujumla, jumba hili housing yake tumetengeneza kwa kutumia mbao, ambazo mbao hizi zinakuwa haziingizi joto la nje kuweza kuathiri hali ya ndani, na tunaona kuna hii component hii ambayo inatusaidia kuweza kucontrol joto na unyevu. Ukiangalia mashine hii ina shelfu sita, shelfu ya kwanza, shelfu ya pili, ya tatu, ya nne, ya tano, ya sita, ambapo shelfu moja inaweza kuchukua matrei sita. Kwa hiyo katika matrei sita ukizidisha mara idadi ya shelfu unapata idadi ya trei 36. Trei 36, kila trei moja linachukua mayai 30. Mayai 30 mara 36 unapata jumla ya mayai 1080. Lakini pia ukiangalia hapa kuna feni. Feni hii inafanya kazi ya kusafirisha joto linalozalishwa na hii coil. Hii ni source of heat, inasafirisha joto ili kuweza kulileta kusambaza huku. Lakini pia hili joto sasa tunaweza kulimonita kwa kutumia thermostat hii ambayo hali joto ikizidi yenyewe inakata, na wakati huo utakuta kuna maji. Access fan hii hapa, access fan hii joto linapokuwa limezidi, joto likizidi inajaribu kuvuta kuweza kutoa nje. Ndio maana tukiangalia nje hapo kuna knob inayoweza kutoa joto lililozidi kutoa nje. Pia tumeweka chanzo kingine cha joto hiki hapa. Chanzo hiki ni kuweza kuhakikisha kwamba joto linalozaliwa huku tukiunganisha na lile la kwanza kule linafanya chumba kizima kuwa na joto lililo sawa sawa. Sio hivyo tu, tumeweka kuna feni hii hapa ambayo hii ina control joto linalozaliwa hapa kushusha chini. Lakini pia tumeweka balbu hii, hii ni LED balbu ambayo kazi yake sio kwa ajili ya joto, hii ni kutoa mwanga kwa ajili ya vifaranga vitakavyokuwa vimezaliwa. Vinaposhuka chini tunaviwekea chakula hapo ili kusubiri vile vitakavyochelewa kuzaliwa, vinavyoendelea kuzaliwa taratibu, vilivyokwisha kuzaliwa vipate chakula. Karibuni sana katika chuo chetu cha VETA Tanga kwa ajili ya hii huduma ya kijasiriamali na kutoa mafunzo kwa vijana wetu. Tunashukuru sana.